Paul Gichungwa, nakuaga mhubiri na pia nakuaga MC. Na mimi ni mwimbaji, ndio nimeimba hivyo, nasemanga mtu asaidiwe akiwa hai, kwa Kikuyu mundu ateithie muoyo. Leo nimekuja maneno ambayo Mungu ametufunulia ya kujua rafiki ni nani. Nataka ujue rafiki ni nani na mimi nijue rafiki ni nani. Juu kuna marafiki ambaye sio katika kitabu Methali 7:17-17 hivi. Rafiki ni wa kila wakati, na rafiki huzaliwa ili mtu wakati wa shida. Rafiki ni wengi sana. Na kutaka kujua rafiki yako, nataka ujue rafiki yako wakati kuna shida. Lakini wakati mnakula na kukunywa, hauwezi jua rafiki yako. Kwa maana sasa hivi majina mingi na kujaga mdozi, Buda, uko aje Buda? Ulipoteaje boss? Hiyo majina ingine sio majina yako. Unaitwa kwa ajili una uwezo wa kifedha ili watu wakutumie vibaya, watumie mali yako. Lakini rafiki wako hata wakati una shida sana, anakuwa kwako, kwa maana rafiki ni wa kila wakati. Na rafiki hawezi hepa. Hebu kwenda ufilisike usimame hata kwa town pale, usimame kwa hoteli. Watu wakikuona na hepa wanapita mlango wa nyuma kuja kula chai na kula chakula zao. Na wakikuona na hepa. Lakini wakati kuna pesa kabisa sana. Hata simu, hata ndugu zako, hata warafiki zako, hata ndugu yako, hata dada yako. Wakati una shida sana, wanaweza hata kukataa kupiga simu. Na wasema wakupigii, wamekutupa, kwa maana wanajua wakupigia bado utawaomba. Jua uko na shida. Na ndio nilisema juzi nikasema there is a God of another chance. Mungu anataka kukubariki na akupatie ili wewe akupigia simu. Kwa mfano sasa, ukiwa uko umesimama kule una shida, huwezi kuona mtu. Lakini wakati utapata, kwa maana Mungu anakupatiana, watakuwa marafiki. Je, ni vizuri kujua rafiki wako na rafiki wakati mnakula, wakati mnakaa sherehe, wakati mnakunywa vitu vyako, wakati wanakuja kwako asubuhi, wakati mnakula buba nao, ndio wanakuita marafiki. Hata kwa kanisa pia mahali popote kuna marafiki ya uongo, lakini wakutumia wewe vibaya. Lakini Biblia inasema ya kwamba rafiki wa mtu ni wa kila siku, kwa maana ya huzaliwa wakati wa dhiki na wakati wa furaha ako pamoja naye. Hebu jiulize siku ya leo, rafiki yako ni nani? Wewe unatembea na watu gani? Unawahitaji? Rafiki yako ni gani? Ni wa kukuchekesha ama ni rafiki wa kila siku? Mimi kwangu najua rafiki wangu ndio tunashikia kwa kila jambo. Nikiwa sina nasaidia, nikiwa ukiwa na shida na kusaidia, na hata kama sina, kuja tuongee kwa mdomo, tufarijiane. Wala sio kutoa maneno yako nje kwa maana huna nia nikitangazia watu walikuwa kuniomba, hiyo hapana. Na hiyo maneno fika sana, ndio nilisema uzuri alifika sana. Muturi wa Mwili alifika sana hiyo ndugu Muturi. Dungata. Hata ikupatia nia amesema, ikiwa kitu hawezi kwenda kutangaza, kwa maana yeye anajua rafiki ni wakati wa dhiki. Na mimi nataka ujue rafiki yako ni nani. Yesu ni rafiki mwema. Kijua na Yesu awe rafiki yako, huyo hatakuacha. Lakini wengine watakuzimia simu, ukipiga wanakuambia mteja, kwa maana ya huna kitu. Je, my question is, kama Paul Gichungwa ujiulize, rafiki wako ni nani?